Waheshimiwa viongozi mbalimbali na wageni wote mliojumuika nasi hapa katika kuadhimisha kwa mara ya kwanza Siku ya Kiswahili duniani, nitumie fursa hii kukukaribisheni sana wageni wote waalikwa, hususan marais wastaafu, mabalozi wastaafu na viongozi wa chama na serikali. Tunakushukuruni na kukupongezeni sana kwa mchango wenu katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili duniani. Tutakumbuka kwamba azimio la kuteuliwa Kiswahili kwa lugha rasmi ya kazi katika Umoja wa Afrika lilipitishwa katika mkutano uliofanyika huko Durban, Afrika Kusini tarehe 9 Julai mwaka 2002. Kwa namna pekee tunampongeza Mzee Joaquim Chissano, na pongezi hizi zimfikie popote alipo kwa hatua ya kuthubutu kuhutubia mkutano wa wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika kwa Kiswahili wakati akifunga mkutano alipomaliza muda wake wa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Julai mwaka 2004, jambo ambalo lilizaa mbegu iliyoendelea kukisambaza Kiswahili kikanda na kimataifa. Aidha, ninalishukuru Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kwa kuitenga siku hii ya tarehe 7 Julai kila mwaka kwa siku ya Kiswahili duniani. Kwa hakika imeipa lugha yetu heshima na hadhi kubwa. Tanzania ni chimbuko la lugha ya Kiswahili. Tumekuwa kinara katika kukuza na kuendeleza lugha hiyo ndani na nje ya nchi. Ndugu wapenzi wa Kiswahili, kwa sasa serikali imejipanga vyema kueneza Kiswahili duniani kote. Baadhi ya mikakati yetu ni pamoja na kuziwezesha ofisi zetu za kibalozi zilizoko nje ya Tanzania, kuhamasisha uanzishwaji wa vituo vya kufundishia Kiswahili kwa wageni ambavyo walimu wake watakuwa ni vijana waliohitimu katika vyuo vyetu vikuu. Pia kuwajengea uwezo wa taaluma ya ukalimani, tafsiri, uhariri, ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, utangazaji na uandishi wa Kiswahili wa Tanzania ambao wanajihusisha na taaluma hizo kwa kuwapa mafunzo msasa na kuwapatia nyenzo zitakazowapatia mbinu za kutekeleza kazi hiyo kwa ufanisi. Vile vile serikali itatekeleza mkakati wa taifa wa kufanya Kiswahili kijiuze. Uzinduzi huu wa leo utaongeza nguvu kazi, miundombinu na bajeti kwa mabaraza na taasisi na vyuo vinavyofundisha Kiswahili ili viendelee kuandaa wataalamu zaidi watakaotumika duniani kote. Maadhimisho haya ni ya kwanza